J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Wanasema inaleta picha gani sasa pale ambapo watapoenda kwenye taifa lao au popote alipopita akikumbuka vitu alivyofanya hapa, alafu then kwa style ambayo aliondoka, kama ileti picha nzuri kwenye taswira ya soka letu hapa Tanzania.
Si muhimu kwenye taifa lao. Sisi kama Watanzania tunatambua ubora Mwalimu Gamondi. Sisi kama Wanayanga tumetambua historia ambayo imetengeneza Mwalimu Gamondi. Kwa hiyo sisi Watanzania tutamkumbuka Mwalimu Gamondi, na sio tu Wanayanga, naamini hata wa upande wa pili, hata wale wengine waliokula tano na wale wengine waliokula tano, wote watakwenda kumkumbuka Mwalimu Gamondi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mwalimu Gamondi sasa hatuko naye. Sasa tuko na Saidi Romantic. Kwa hiyo lazima tuache stories za Mwalimu Gamondi, tuanze kumzungumzia huyu ambaye yupo. Na huyu hatuwezi pia tukamzungumzia sana kwa sababu bado hatujaanza approach yake, selection yake hatujaiona, mbinu zake hatujaziona. Kwa hiyo wakati utakapokuwa umefika ndipo tutaanza kumzungumzia mwalimu huyu.
Dosa, unafikiri kwa hiki ambacho anachoongea watani wenu yote ya kama kumtetea Gamondi, unadhani ni kweli wanamtetea au wamefurahia kuondoka kwake au pia hawajafurahia kuja huyu mgeni? Yaani kipi ambacho unakiona katika taswira yao kuondoka kwa Gamondi Young Africans, wamefurahia au wao hawajafurahia kwenye hilo kiukweli?
Watani wamefurahi sana sana, wamefurahi sana. Na jambo ambalo limewafurahisha, Gamondi aliwahakikishia wana Simba. Gamondi aliwahakikishia Simba Sport Club kwamba mpaka naondoka kwenye nchi ya Tanzania hamtonifunga. Kama nikikaa miaka 10 nitawafunga mara 10. Kama nikikaa miaka 60 nitawafunga mara 60. Amekaa miaka mingapi?
Amekaa msimu miwili, mmoja na nusu,
Mwaka mmoja. Amewafunga mara ngapi?
karibia mara nne.
Sio karibia mara 4, amewafunga mara 4 mfululizo. Wewe huoni Simba wana haki ya kushangilia? Wewe huoni watani kwamba wana haki ya kufurahi baada ya Gamondi kutoka? Mimi naamini Simba amefurahi sana. Naamini Simba amefurahi kuletwa kocha huyu kwa kuwa hawajui mbinu zake. Wanaangalia ile profile alotoka nalo TX Galaxy. Wao pia wanaamini kwamba na wao sasa itakuwa ni muda wa kulipa kisasi. Ila tuwaambie muda wao upo, tuwaambie muda wa ligi utakapokuwa unaanza ndio tutakuja tuelezee kwamba Saidi ni mwalimu wa namna gani.
Kwa hiyo wanampiga vita kinafiki.
Ni wanafiki, sio kinafiki. Simba wote ni wanafiki. Simba ni wanafiki. Simba ni wanafiki. Simba hao ndio walikuwa wanamuita Gamondi Mr. Kula Kula. Leo Gamondi ameondoka, wao wanashangilia. Wanasema kwa nini Yanga wamfukuze Gamondi? Kwa nini uko kocha bora Yanga wanamuondoa? Kwa tafsiri hiyo kwamba hao ndio unaona watu ni wanafiki. Ila sisi tunawaambia inawezekana kocha aliyekuja profile yake sio nzuri kwenye msimu huu, ila kuna uwezekano mkubwa kocha aliyekuja akaja akaanza maisha mapya kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tusubiri muda na saa utakapokuwa umefika.
Sawa sawa. Tarehe 20 jezi za kimataifa zinatoka upande wenu, lakini pia tumeona tangazo Simba Sports Club pia wanazindua hiyo tarehe 20. Uko tayari kuweza kushuhudia mashindano haya mawili?
Nani alianza kutoa tarehe?
Ally Kamwe.
Alafu hao ndo wakafuata. Huo mpango tunao. Lengo la watani wanataka kuziba stori zetu. Lakini niwaambie sisi tuna stori kubwa kwenye nchi. Ukiachia mafanikio ya makombe, lakini hata kwenye hizi contact sisi tunazo kubwa sana. Tukianzia sisi wazungumzaji wadogo mpaka ukifika kwa msemaji wetu. Lakini pia ukienda kwenye ma event ambayo klabu hizi zinafanya, nikimaanisha Yanga na Simba, sisi tuko juu. Niwaambie tuna jezi bora sana za ligi ya mabingwa msimu huu.
Bwana.
Sana. Ni jezi ambazo timu tu zikituangalia tuzishacha point. Timu zikituangalia kamba zimeshaacha nini. Na mimi nimwambie huyu mtu wa JR, meneja si yupo?
Ndio.
Meneja JR si yupo? Kamwambieni jezi yangu naichukue kutoka kwake. Mwambieni mtu wa JR, jezi yangu ya CAF Champions League naichukua kutoka kwake.
Wanatoa kutoka kwake.
Natumaini ni msikivu sana na natumaini hili jambo liko ndani ya uwezo wake.
Mwambie jezi ya ligi ya mabingwa ya klabu ya Yanga nataka kutoka.
Yeah.
Taarifa zimemfikia zijamfikia?
Anazisikia hapa.
Anazisikia. Basi nimwambie kwa kazi kubwa tunaoifanya. Kwa kazi kubwa mnaoifanya sisi kwa kushirikiana na hilo, naomba jezi yangu itoke kwa J&R Mtita.
Uzi wa kimataifa.
Hatari sana.
Unauandikaje sasa Dosa?
Mwambie aandike Dosa Aucho.
Dosa Aucho.
Imetosha.
Sio mavambo.
Dosa Aucho. Mavambo huko kwenye ligi. Mavambo kwenye nini?
Ya ligi.
Kwenye ligi ya mabingwa andike Dosa Aucho. Tena mwambie naisubiri.
Sasa
Na umwambie andike Aucho anavaa jezi namba ngapi?
Aucho
Anavaa jezi namba 8.
namba 8.
Namba 8 duniani kote inavaliwa na jezi mafundi. Ukienda United anavaa mtu anaitwa Bruno Fernandes. Ukienda Madrid alitoka Toni Kroos, sasa hivi yuko Valverde. Sawa. Lakini ukienda huko kwa watu wa Simba jezi namba 8 kapewa mtu ambaye hafanani nayo. Kwa hiyo mimi ni muombe akaprint jezi namba 8 alafu andike Dosa Aucho.
Sasa
Mwambie J&R Mtita ile jambo nalitegemea, na jezi tarehe 20 zinatoka, na naamini mechi yetu tarehe 26, kabla tarehe 26 niwe nimepata jezi kutoka kwa J&R Mtita.
unatinga nayo kwa Mkapa pale.
Mapema sana.
Sasa
Mapema sana. Na mimi siku hiyo kabla ya mechi nitakuwa na watu wangu wa hamasa kwenda kuhakikisha tunakwenda kujaza dimba la Benjamin Mkapa.
bwana
Nitafanya kazi kubwa sana. Nitaianzia stesheni, nitaipeleka mpaka dimba la wapi? Benjamin Mkapa.
Mkapa.
Na naamini tutashinda inshallah.
Sasa unamuona Al Hilal kwenda kumchapa goli zaidi ya moja?
Al Hilal ni timu ngumu na timu bora, lazima tukiri hilo. Na moja, kuna mambo tumeyapata kutoka kwa majasusi wetu kwamba watani zetu wanashirikiana na karibu sana na Al Hilal. Mpango huu tumeushtukizia.
Wanataka mpasuke.
Mpango huu tumeushtukizia. Sasa waambie wana Simba, walipolala si ndo tumeamka. Mpango tumeusikia na viongozi wameusikia, na mpaka sasa tumeufanyia kazi kwa 80%. Kwa hiyo kama wana mbinu nyingine wana Simba waambiwe wazitengeneze, lakini hilo la kushirikiana na Al Hilal tumelimaliza tayari.
Bwana.
Ya.
Sasa neno lolote la mwisho Dosa, unawaambia nini wadau wa soka?
Tupende timu zetu, lakini pia tupende mpira, kwa sababu ukipenda timu zetu moja kwa moja utashindwa kutambua mazuri na mabaya ya timu. Lakini kama tukiamua pia na kupenda mpira, basi palipokuwa na nyeusi wewe utasema ni nyeusi, palipokuwa na nyeupe tuseme nyeupe. Niwaambie timu zote mbili hizi tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tunafahamu viongozi mbalimbali wa kisiasa na kiserikali wanahimiza kwamba haya kwenye mashindano haya tuungane. Sisi tunasema tuko tayari kuwasaidia Simba na wafike hatua ya finali ya CAF Confederation Cup.
Kama wana Yanga mko tayari?
Sisi kama wana Yanga tuko tayari kuwasaidia wana Simba na wao kufika hatua ya nini? Ya finali CAF Confederation. Sisi jambo ambalo kubwa watalifanya na Simba na sisi litatushangaza ni wao kulichukua lile kombe.
Ndio jambo kubwa ambalo.
Hilo ndio itakuwa jambo kubwa. Lakini kuvuka hatua ya robo, kuvuka hatua ya nusu, kucheza finali, sisi sio mageni kwetu. Wala sio shida zetu. Sisi tushavuka huko ili watupite, ili waandike historia mpya, wao watuletee kombe la CAF Confederation Cup msimu huu.
Sasa mimi nikushukuru sana Dosa.
Asante sana. Ila mwambie JR, jezi mimi navaa medium, mwambie kabisa. Navaa medium.
Anakusikia.
J&R Mtita tunafanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana. Jezi yangu ya CAF Champions League naitarajia kuipata kutoka kwa J&R Mtita. Lakini pia nimwambie kabla ya mechi, mechi itakuwa juma ngapi? Tarehe 26. Nafikiri itakuwa Jumanne. Mimi Jumatatu saluni yangu ya kushevu itakuwa na JR.
Sasa utachagua wewe Kibada au wapi?
Paitwaje pale? Mkwabi pale studio.
Mikwambe.
Mikwambe. Nataka kuja kuielezea mechi nikiwa studio.
Sasa
Sawa? Kwa hiyo mwambieni meneja wenu, kijana huo anasubiri mwaliko kutoka kwenu kabla ya mechi, nikimaanisha siku moja mbele. Kinyozi ni atoke wapi?
Mikwambe.
Na jezi nichukue kutokea wapi? Saluni ya wapi?
Mikwambe.
Umenielewa Babu Ali?
Nimekuelewa.
Mfikishie salamu meneja. Jezi niipate kutoka kwake. Akifanya vinginevyo mimi na nyinyi basi.
Nadhani anasikia ambacho kinachoendelea.
Na amenielewa sana.
Sasa
Na mimi niwashukuru sana JR, mnafanya kazi kubwa sana.
leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.